Spika, Halmashauri ya Wilaya ya Nyasa iko katika hatua za matengenezo ya magari mengine manne ili kuongeza ufanisi wa shughuli za usimamizi katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya ardhi katika eneo la Mbamba Bay. Asante.
Mheshimiwa Manyanya.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru pia kwa majibu ambayo nimepata. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la ardhi ni swala nyeti sana katika nchi yetu na limekuwa linakuwa na vurugu mara kwa mara, lakini pia limesababisha miji yetu kukua holela. Ni lini ardhi, tena sio tu kwa TAMISEMI, hata kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi kama ambavyo Wizara ya Afya inashirikiana na Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kupata magari, ambulance kwa ajili ya shughuli hizo maalum. Kwa nini Wizara ya Ardhi haijapewa gari maalum la kufanya shughuli hizo? Matokeo yake inabakia tu kudandia dandia, na wakati mwingine wanakuwa hawapati, na ndio maana nikafikia kuuliza swali kama hilo. Na nadhani hiyo sio kwa wilaya ya Nyasa tu, na ni maeneo mengi. Ni lini Wizara ya Ardhi ni nini ofisi za ardhi zitapewa sasa magari maalum kwa ajili yao ili wafanye kazi zao za upimaji na uendelezaji wa ardhi bila usumbufu?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya kwa namna ambavyo anafuatilia sana ustawi wa wananchi wa jimbo la Nyasa. Lakini nimhakikishie tu kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa sana ya kununua magari kwa sekta mbalimbali katika halmashauri zetu. Tumenunua magari ya elimu, magari ya afya, magari ya barabara na magari hayo mengine ambayo yanafanya kazi za usimamizi ni pamoja na usimamizi wa sekta nyingine. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii Mheshimiwa Naibu Spika, nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba magari ambayo yapo kwenye halmashauri zetu yanafanya kazi za sekta zote zilizoko ndani ya halmashauri, na ikizingatiwa kwamba upimaji na upangaji wa matumizi ya ardhi ni jukumu nyeti pia la halmashauri zetu. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii nimhakikishie kwamba tutaendelea kusisitiza matumizi ya magari hayo ipasavyo, lakini pia serikali kupitia Wizara ya Ardhi itaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kununua magari kwa ajili ya huduma hizo za ardhi. Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea. Ofisi ya Makamu wa Rais, Waziri.
Mheshimiwa Murhami Shabani Mkenge anauliza, je, lini serikali itajenga kingo za mto Mpiji zilizopanuka kutokana na mvua kubwa na kuhatarisha nyumba za wananchi katika maeneo hayo? Na swali hilo linajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira.
Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kufanya jitihada mbalimbali za kudhibiti madhara ya mmomonyoko na kupanuka kwa kingo za mto Mpiji kutokana na mvua kubwa na kuhatarisha makazi ya wananchi wanaoishi kando kando ya mto huo. Miongoni mwa jitihada hizo ni pamoja na kutumia njia za asili za kudhibiti mmomonyoko wa kingo za mito kwa kupanda miti 5,000 aina ya michikichi, migomba, mitimaji na mitete katika kingo za mito eneo lenye ukubwa wa ekari 1,000 katika kata ya Mabwepande, na kuweka utaratibu maalum wa uondoaji wa mchanga kwa kuunda vikundi 12 vya wapakia mchanga na wakandarasi 14 wachimbaji wa mchanga kwa utaratibu unaojulikana kama kusafisha mto ili kuruhusu utiririshaji wa maji kwa njia ya asili. Aidha, kwa mwaka 2025-26 serikali kupitia Wizara ya Maji imepanga kutenga shilingi milioni 552 kwa ajili ya ujenzi wa kingo za mto Mpiji. Ujenzi huo utekelezaji wake utaanza katika mwaka wa fedha 25/26. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Mkenge.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Ukiachilia mbali uharibifu unaofanywa na mvua za El Nino, ule mto Mpiji kuna wachimbaji mchanga wanachimba kiholela na kusababisha mto huo kumomonyoka kingo zake. Je, serikali ina mpango gani wa kuwadhibiti watu hawa ili tusipate uharibifu huu mkubwa? Swali namba 2. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri yuko tayari kuongozana nami kwenda pale daraja la Mpiji katika kata ya Mapinga kuona uharibifu ambao unaendelea ili serikali iweze kuchukua hatua?
Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Muharami Mkenge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sheria ya mazingira sura 191 Kifungu cha 57(2) kimempa mamlaka Mheshimiwa Waziri kutunga kanuni ndogo ndogo pamoja na miongozo. Na hivi tunavyozungumza tayari kuna kanuni na mwongozo wa usafishaji mito na maeneo mengine kwa ajili ya kutoa michanga na tope. Na mfumo huu ama mkakati huu tayari umeweka hatua mbalimbali ambazo serikali tumezichukua ambao umeelezwa humo. Kwanza, kufanya doria mbalimbali kupitia task force maalumu ambayo imeundwa, lakini kuzuia mali in case kama tunawakuta wachimbaji wa michanga, labda gari za ng'ombe ama gari za kawaida, lakini vile vile kupigwa faini in case tukiwakuta wanachimba hiyo michanga, lakini kuzuia vibali kwa sababu wapo ambao tumewapa vibali kwa ajili ya kutoa michanga kwenye mito hiyo. Lakini kikubwa zaidi tunaendelea kutoa elimu kwa kushirikiana na wenzetu wa manispaa, halmashauri mbalimbali, serikali za vijiji, ili wananchi wafahamu umuhimu wa uwepo wa mchanga katika maeneo hayo ili kuepuka mmong'onyoko huo na kutuama kwa maji. Lakini mheshimiwa, nimwambie tayari nimeshafanya ziara na mheshimiwa waziri katika mto Tegeta, mto Msimbazi, na nimwahidi kupitia huu Mpiji kuelekea jimboni kwake tutakuja baada ya bunge hili kwa ajili ya kuja kuona changamoto hii na kiasi ambacho wananchi wameathirika kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa, nakushukuru.
Baada ya bunge gani sasa?
Baada ya bunge hili hapa likimalizika, mheshimiwa, tutakwenda tukaone hiyo hali mheshimiwa.
Sio baada ya uchaguzi.
Hapana, sio baada ya uchaguzi mheshimiwa, baada ya bunge hili.
Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Mbogo.
Mheshimiwa Vincent Paul Mbogo anauliza, je, lini serikali itapeleka umeme katika vijiji vya Msamba, Masokolo, Izinga, Liele na vitongoji vya Kisenga na Lupata vilivyopo kijiji cha Liampinda? Na swali hilo